Wa West TV.
Kwa jina naitwa Hassan Sasama, ni mwenyekiti wa tawi maarufu kubwa kabisa, tawi kongwe hapa nchini, Gerezani Kariakoo, watoto wa mjini. Naelezea tu kwa uchache kuhusiana na mwenendo wa ligi. Kama mnavyojua au mnavyoona, kwa sasa mtani wetu Mnyama anaongoza ligi kwa tofauti ya pointi 3 na magoli 4 yaliyofungwa na magoli yake 5 15 aliyoshinda. Kama kawaida wananchi, kama kawaida yetu, mwananchi yupo nafasi ya 3. Nadhani Azam wanashika nafasi ya pili kwa pointi zao 13, lakini sisi tuko na pointi 12, lakini kwa idadi kubwa ya magoli. Mimi nisemeje sasa kama mwananchi, kama mtu wa Yanga, au nawaambia nini wana Yanga wenzangu? Mimi niwaambie tu kwamba safari ndio inaanza, na kama mnavyojua Yanga ni timu imara. Nadhani sote sisi wananchi tunatambua uimara wa timu yetu na ubora wa timu yetu. Isipokuwa kila safari huwa na mawimbi yake. Kwa hiyo kwa muda huu au mpaka leo wananchi kuwa nafasi ya 3 sio mshtuko. Najua ni moja ya mawimbi ya safari, lakini nina uhakika kabisa kutokana na wananchi sisi ni watu wa malengo, na kila mwaka huwa tunaweka malengo yetu. Sisi malengo yetu msimu huu yapo pale pale, kuchukua ubingwa kuchukua ubingwa wa bara hapa nchini, lakini kufanya vizuri katika michuano ya shirikisho huko mbele, ikiwezekana hata kufika fainali kama kawaida yetu. Lakini huwezi sasa kufika huko, lazima kwanza uhakikishe unakuwa champion katika ligi yako. Kwa hilo sisi tumejipanga vizuri, na niwahakikishie tu wananchi tuna nafasi kubwa na nafasi nzuri kabisa ya kuwa mabingwa katika nchi. Nafasi bado ipo kubwa sana. Kwanza michezo bado michache mno, hata duru ya kwanza haijakamilika. Lakini pili, natambua kadiri timu yetu inavyozidi kusonga na ndivyo wanavyozidi kuongezeka, yani kama vyuma ndo vinazidi kupamba moto. Kwa hiyo naamini spidi hii au kwa yale makosa yaliyofanyika nyuma, sambamba tukiendana na malengo yetu, hatutotaka tena kupoteza nafasi kirahisi rahisi. Lakini hata huyu ndugu yetu mtani anaotamba hapa mapema kwa kileleni, najua kilele kina baridi, anatamba tu kama baskeli ya miti. Nina uhakika kabisa nasema hivyo kwa sababu namuweza, najua mbio zake fupi, hawezi kushindana na upepo wangu. Kwa hiyo kutokana nayo nina uhakika kabisa, kwanza mimi mwenyewe nitamsimamisha. Mimi mwenyewe nitamsimamisha sababu nina uchungu naye sana mtani, kwa namna avoninyang'anya ngao kule Tanga na namna ile alioninyang'anya ngao, kiukweli nimetengeneza jazba, nimetengeneza gazabu, yani na kisasi zidi yake. Kwa hivyo nitapokutana naye vyovyote, wakati wowote, mi basi nina hakika kabisa ushindi ataniachia tu. Kwa hiyo kupitia hivyo na imani kabisa ya kutetea ubingwa wetu na kutufanya tuendelee kuwa machampion na kuwa wawakilishi wazuri kabisa hapa nchini, lakini nje ya nchi kama mnavyoona. Mimi niwaambie tu msimamo wa ligi, ligi yetu imekuwa nzuri, ligi imekuwa na mashindano, ligi imekuwa na nini, yani na ushindani tofauti kidogo na hapo nyuma, hapo awali. Lakini sasa nitoe rai kwa marefa, hii mipira ni michezo ya wazi. Alafu watu wanatumia gharama zao nyingi kugharamia hizi timu, kutengeneza, kupata kile wanachokitaka. Of course wala wachezaji wenyewe pia wanapoingia uwanjani wanajitoa, wanapambana. Msione tu mechi zinavyoisha zile zinaisha salama tunafurahi. Mule unapoingia uwanjani ni nusu ya vita. Sasa refa unajisikiaje kama unaona kabisa kijana wa watu amepambana, afu unaenda kuminya ile tokeo lake kwa haki kabisa? Ifike kipindi nao waamuzi wetu nao tubadilike. Kwanza hatuitengenezi nchi yetu, tunatakiwa tumsaidie mama yetu sasa hivi, Mama Samia. Nadhani michezo ni sekta kubwa sasa hivi inayoleta ajira nchini hapa.
Kwa hiyo kila mmoja kwenye pati yake akisimama vile inavyotakiwa, basi naamini hata michezo inaweza ikapanda. Lakini hata yeye pia mchezeshaji au mwamuzi unaochezesha vile vile, kama utaonekana unafanya vizuri, una nafasi vile vile ya kwenda nje pia ukajiongezea content wewe katika maisha yako. Ushaona? Tofauti na ukitaka ulete ubabaifu au ufanye tofauti kwa mambo tu yasioeleweka, kwanza utakuwa unauzofisha mpira, unamdhulumu haki yake yule kijana, unawadhulumu timu kwa ujumla, lakini hata wewe mwenyewe vile vile ujitengenezee nafasi nzuri huko mbele. Sisi tunataka na sisi tuone tunatoa waamuzi wengi katika nchi yetu, katika hata michuano hii. Kwa mfano michuano ya AFCON inakuja hapa ya club nini ya nini barani Afrika nini, si ndio? Ya nini club bingwa Super League inakuja, club bingwa nini, michuano hii ya Kiafrika mikubwa ya kimataifa AFCON inakuja hapa. Sasa michuano ya AFCON inakuja katika ardhi yetu. Tutarajia sisi tungetoa hata waamuzi wawili au watatu au hata mmoja kwenye line up tungetoa basi. Lakini unaweza kutafuta kama hivyo hamna. Hamna kwa nini? Hamuonyeshi, hamwavutii, hamtengenezi zile nafasi sifa ambazo zinaweza zikawafanya hadi nyinyi muweze kuonekana katika nafasi kama hizo. Kiukweli tubadilike, kama soka sasa hivi limebadilika. Tulikuwa tushiriki katika michuano ya kimataifa, mpaka sasa hivi tumekuwa ma membership na tumekuwa tunaogopeka, si tu kwa Waarabu, mataifa yote sasa hivi kwa magharibi yamekuwa wanatuogopa sisi Afrika Mashariki, Tanzania. Umeona, kupitia sisi Tanzania, si vilabu, si timu ya taifa. Sasa basi na waamuzi tubadilike, wote tubadilike kwa umoja wetu, tutafika pale tunaopataka. Hatimaye tutamsaidia mama vizuri tu katika sekta ya michezo, hususan kupitia soka, lakini nchi yetu tutaweza kupata furaha kama tunavyopata sisi wananchi. Maana wananchi ndani ya miaka hii nyenyewe mnaonaje? Sio tuna furaha tu. Mimi naona kwa mfano mauzi tumeyapata juzi kwa watoto hawa. Na mauzi ya watoto hawa sasa tunajua, lakini tunajua tutakapokutana nao tena tunajua nini tutakachowafanya ili wasizoee tena kuturudia. Shaona? Wamesababisha mpaka leo tupo nafasi ya tatu. Mtani anajiona anaweza. Mtani tena anataka kuanza kujifananisha na sisi. Wapi na wapi bwana? Sisi tuna kikosi bora, tuna kikosi chenye gharama kubwa, tuna uongozi bora, tuna mashabiki bora wenye kuifuata timu yao popote ilipo. Mtani anaweza kujifananisha na sisi bwana. Lakini yote kutoka na mtoto katuletea dharau, haya ndio alokuwepo. Kwa hivyo tutakapokutana naye pia tutamshikisha tu adabu. Alichokifanya mtoto ni sawa sana tajiri nini maskini kumpiga kibao tajiri yake. Sasa baada ya hapo nadhani unajua kinachofuata ni matatizo tu. Kwa hivyo mimi niseme tu nakushukuru ndugu mwandishi wa West kwa kutembea, naye ni moja kati ya ujenzi wa taifa kwa ajili unapochukua habari na kuzifikisha, ina maana wapo watakaosoma, wapo watakaozifuatilia hizo habari, itakuwa ni moja naye mmoja kati ya miongoni mwa watu wanaojenga. Tunawashukuru sana ndugu zetu waandishi, mnajitoa na mzidi kujitoa namna hiyo ili mzidi kuwahabarisha umma. Make mambo yapo mengi, hususan huku mitaani changamoto zipo nyingi, watu wanakuwa wanashindwa kuzifikisha, lakini bahati nzuri mfano kama ndugu yetu wa West hapa, mmefika hadi mitaani, mnapata changamoto zetu, mnaziwasilisha, tunashukuru. Wote wenyewe kwa pamoja tunashirikiana kutengeneza soka letu au kutengeneza michezo katika nchi yetu na kuipaisha zaidi, sambamba na baba yetu Azam TV. Sababu Azam nao kiukweli lazima nao tuwape sifa zao ndugu zetu, tusiwaache. Wamejitahidi kutangaza taifa kiujumla. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niwatakie kila la heri wapenzi na wadau wa michezo kwa ujumla, lakini niwatakie heri wananchi ukiongozwa na Mheshimiwa Rais Bwana Engineer Hersi Said na makamu wako wa rais na kamati yako yote tendaji na viongozi wote kwa ujumla wanaohusika katika Young Africans, lakini wanachama, wapenzi, mashabiki wote kwa ujumla. Nitoe rai tu tuweze kuifuatilia timu yetu popote kama tunavyofanya na tuishangilie kwa nguvu. Nafasi tunayo kubwa tu ya kutoa ubingwa. Hakuna mtu yote katika timu hii anaweza kutunyang'anya sisi ubingwa wetu. Mimi ndo naongea, nawaambia, nikiwa kama mwenyekiti wa tawi la Yanga gerezani Kariakoo. Naongea hivyo kwa sababu ninayo nia, ninayo na uwezo pia ninao. Wananchi, asante sana. Nadhani hiyo imeenda viongozi wangu.
Shukrani sana. Daima mbele, nyuma mwiko. Asante.
Wa West TV,